Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Tuwaombee wa Kenya. Watu watano wameuawa on the spot, wameuawa kwa kupigwa risasi na polisi. Mwenyezi Mungu awasaidie. Bwana Mizozo anaelekea mpaka Urusi. Kule anakutana taarifa kwamba ndiyo ni ICC imetoa vibali vya kukamatwa kwa maafisa wa Urusi. Maafisa hao wa Urusi ambao wanatakiwa kukamatwa ni pamoja na aliyewahi kuwa waziri wa ulinzi, huyu mwamba anaitwa Sergei Shoigu, pamoja na mkuu wa majeshi wa nchi hiyo, huyu jamaa anaitwa Valery Gerasimov. Majaji wa ICC wanasema kwamba watu hao wawili wanashukiwa kufanya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu wakati wa vita nchini Ukraine. Eti wanashutumiwa kwa kuamuru mashambulizi au kushindwa kudhibiti vikosi vilivyo chini ya amri yao. Naye rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema uamuzi wa ICC ni dalili tosha kwamba haki kwa uhalifu wa Urusi dhidi ya Waukraini haiwezi kuepukika. Hawa ICC wanachekesha. Hii habari ni kwa mujibu wa wale jamaa zetu wanaitwa BBC, ndio wametoa habari hii kwa mtindo huu. Kuna kituko hapa. Hawa jamaa walitoa waranti kukamatwa kwa Vladimir Putin, lakini nashangaa Putin ametembea anavyotaka na sijaona anakamatwa. Hawa jamaa waranti zao zina warakini, kwa sababu bwana Mizozo yeye huwa anapenda mizozo ya ukweli ukweli. Alipotoka BBC akaamua aende kule nyumbani kwake anapotoa madini kule, nako akakuta wanasema kwamba ICC yatoa hati za kukamatwa kwa Shoigu na Gerasimov. Ndipo alipojua kwamba hii habari ni ya kweli, akaamua aipitie. Wale nyumbani wakaanza kwa kusema kwamba Urusi haitambui mamlaka ya shirika la kimataifa na imepuuza hatua yake hivi karibuni kama sehemu ya vita vya mseto vya Magharibi. Inasema hiyo ni sehemu ya vita tu vya Magharibi. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Kivita ICC imetoa waranti wa kukamatwa kwa aliyekuwa waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu na mkuu wa majeshi wa sasa wa nchi hiyo Valery Gerasimov, akitaja madai ya uhalifu wa kivita uliofanyika wakati wa mzozo wa Ukraine. Hapo awali Moscow ilitupilia mbali shutuma kama hizo, ikisisitiza kwamba haitambui mamlaka ya shirika la kimataifa. Shoigu aliwahi kuwa waziri wa ulinzi wa Urusi kati ya 2012 mpaka 2024, akishughulikia miaka miwili ya kwanza ya uhasama unaoendelea na Kiev. Rais Vladimir Putin alimbadilisha mwezi uliopita na nafasi yake kuchukuliwa na mtu anaitwa Andrei Belousov, akimkabidhi Shoigu wadhifu wa katibu wa baraza la usalama. Gerasimov ameshika wadhifu wake tangu mwaka 2012 na pia amekuwa na jukumu muhimu katika hatua ya kijeshi ya Moscow dhidi ya Ukraine. Katika taarifa kwa vyombo vya habari siku ya Jumanne, chumba cha utangulizi cha ICC kilidai kwamba maafisa hao wawili wa ngazi za juu walifanya uhalifu uliobainishwa kati ya Oktoba 2022 na Machi 2023. Shoigu na Gerasimov. Taarifa hiyo inasomeka kwamba wote wanadaiwa kuhusika na uhalifu wa kivita na kuelekeza mashambulizi kwa vitu vya kiraia na uhalifu wa kivita na kusababisha madhara kupita kiasi kwa raia.
au uharibifu wa vitu vya kiraia na uharibifu dhidi ya ubinadamu wa vitendo visivyo vya kibinadamu. Mahakama hiyo yenye makao yake mjini The Hague ilidai kwamba kuna sababu za kuridhisha za kuamini kuwa wanawajibika kwa uhalifu wa kibinafsi. Miongoni mwa shutuma zingine, ICC ilibainisha shambulizi la Urusi linalolenga vinu vya kuzalisha umeme vya Ukraine. Kulingana na majaji wa ICC, madai muhimu ya ukweli yanaungwa mkono ipasavyo na ushahidi na nyenzo zingine muhimu ziliwakilishwa na mwendesha mashtaka. Ofisi ya waandishi wa habari ya Baraza la Usalama la Urusi ilitaja hati hizo kama batili, ikisema kwamba Moscow haijatia saini mkataba wa Roma wa mwaka 1998. Maafisa walifafanua kuwa mamlaka ya mahakama hiyo haitumiki kwa Urusi, wakitupilia mbali hatua yake ya hivi punde kama sehemu ya vita vya mseto vya Magharibi dhidi ya Urusi. Mnamo Machi 2023, shirika la kimataifa lilitoa hati ya kukamatwa kwa Rais Vladimir Putin na kamishna wa haki za watoto wa nchi hiyo Maria Lvova-Belova. Chumba cha utangulizi cha ICC kilikubaliana na madai yaliyotolewa na mwendesha mashtaka wa mahakama hiyo Karim Khan. Mwishowe alisema wakati huo maafisa wote wawili wa Urusi wanawajibika kwa jinai za kuwafukuza na kuwahamisha watoto wa Ukraini kutoka maeneo yaliyokaliwa ya Ukraini hadi nchini Urusi. Akijibu vibali hivyo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alisema wakati huo kwamba hati hizo hazina maana yoyote kwa Urusi. Mbali na Urusi, mataifa kama vile Marekani, China, India na Israeli pia hayatambui mamlaka ya ICC, ingawa nchi 124 zimetia saini mkataba wa Roma. Hawa ICC watakufanya ucheke hata kama umenuna. Unajua kwa nini, mwanamizozo? Walitoa hati ya kukamatwa Vladimir Putin. Mpaka leo hii Vladimir Putin tunamuona tu, mara ametoka Korea Kaskazini, mara kaenda Vietnam, na sasa sijui eti ataenda sijui nchi gani nyingine. Ameshaenda mpaka China. Walitoa na hati ya kukamatwa kwa yule mtu anaitwa Netanyahu. Netanyahu anafahamika kama Benjamin Netanyahu, lakini mpaka sasa hivi Netanyahu naona bado tu anaendelea kuleta nyau kule ukanda wa Gaza. Hata Ismaili Hania kiongozi wa Hamas naye eti akamatwe, lakini sijui wameshamkamata au vipi, maanake naona kimya sana. Sasa waende wawakamate hao maafisa wa Urusi, Iskander itakuwa harari yao.